Mambo 10 ya kuvutia unayopaswa kuyafahamu kuhusu Basilika ya Mtakatifu Petro iliyopo Vatican. Basilika la Mtakatifu Petro ni mojawapo ya makanisa matakatifu zaidi katika jumuiya ya Kristo. Kanisa hilo kubwa zaidi ulimwenguni limekuwa moja ya kivutio kwa wageni wanaotembelea maeneo ya Vatican ili kwenda kushuhudia historia yake ya kuvutia na majengo yaliyojengwa kwa usanifu wa hali ya juu pamoja na sanamu za kuvutia zilizozunguka kanisa hilo. Na leo hii Katoliki Moshi Online TV tunakuletea mambo 10 kuhusu Basilika Mtakatifu Petro ambayo hupaswi kuyakosa. Jambo la kwanza, Basilika Mtakatifu Petro ndio kanisa kubwa zaidi ulimwenguni. Basilika hii imetengenezwa kama ishara kujivunia, ni nzuri kwa kila hatua. Likiwa na urefu wa futi 448.1, Basilika Mtakatifu Petro ina jumba refu zaidi ulimwenguni. Sehemu zake kubwa za ndani zinafunika zaidi ya ekari 3.7, wakati eneo lote la basilika ni karibu hekta 5.2. Nje ya basilika kuna ukubwa wa eneo unaweza kukaribisha zaidi ya wageni 80,000. Mara nyingi hutajwa kama kanisa kubwa zaidi la Kikristo duniani. Jambo la pili, masalia ya Mtakatifu Petro yalipatikana chini ya madhabahu ya basilika. Mnamo mwaka wa 1950, ukaguzi uliofanywa chini ya madhabahu ya Basilika Mtakatifu Petro ulifunua mifupa ya binadamu ya karne ya kwanza. Mabaki hayo yanaripotiwa kuwa ya mwanaume mwenye umri wa miaka 60. Inaaminika sana kwamba mabaki hayo ni ya Mtakatifu Petro. Mnamo mwaka wa 2013, Baba Mtakatifu Francisco kwa mara ya kwanza alionyesha masalia hayo kwenye misa ya hadhara. Mabaki yake bado yamehifadhiwa chini ya madhabahu kuu ya basilika. Jambo la tatu, kuuawa kwa Mtakatifu Petro. Mfalme Nero aliwatesa Wakristo kwa mateso makali na Mtakatifu Petro alihukumiwa kusulubiwa. Mtakatifu alitamani kusulubiwa akiwa ameinamisha kichwa chini, kwani aliona hafai kusulubishwa sawa na Kristo. Wakati Konstantino wa kwanza aliamua kujenga hekalu kwa ajili ya Mtakatifu Petro, alichagua mahali hasa ambapo Mtakatifu Petro alisulubiwa na kuzikwa. Jambo la nne, kabla ya basilika ya sasa ya Mtakatifu Petro kujengwa, kanisa kuu la zamani lilikuwepo mahali hapo. Kanisa la asili lilijengwa katika karne ya 4 na lilisimama mahali pa basilika ya sasa hadi Papa Julius wa pili mnamo mwaka wa 1506 baada ya Kristo alipoanza ujenzi wa basilika mpya ya Mtakatifu Petro. Ilikuwa ni ishara kuu ya kukumbuka kifo cha mtume kwenye kilima cha Vatican. Jambo la tano, Mfalme Konstantini alijenga basilika ya kwanza ya Mtakatifu Petro. Mmiliki wa Roma Konstantini wa kwanza aliamuru kujenga basilika ya kwanza Mtakatifu Petro huko Vatican. Ujenzi ulianza wakati fulani kati ya mwaka wa 318 mpaka mwaka 322 na kukamilika chini ya miaka 40. Ilisimama imara kwa miaka mingi, ikiunganishwa katika historia ya Roma na kutembelewa na mamia ya maelfu ya mahujaji. Konstantine, mfalme wa kwanza wa Kirumi kuukubali Ukristo, alifikiria mpango wa kujenga basilika juu ya kaburi la Mtakatifu Petro. Jambo la sita, basilika ya kale ya Mtakatifu Petro ilisimama kwa muda wa miaka 1200 hadi Papa Julius wa pili alipoamua kubomoa basilika ya kwanza Mtakatifu Petro. Hekalu hilo kuu lilikaa mahali pake kwa miaka 1200 mfululizo. Jambo la saba, kaburi la Mtakatifu Petro lipo chini ya basilika. Mtakatifu Petro mara nyingi anachukuliwa kuwa mmoja wa viongozi wa kanisa la Katoliki. Ili kumkumbuka Mtakatifu Petro, Maliki Konstantino wa kwanza aliamua kujenga kanisa huko Vatican na kulipa kodi kwa dhabihu yake. Kaburi la Mtakatifu Petro linakaa chini ya kanisa na madhabahu iliyojengwa kwa usahihi juu yake. Jambo la nane, mapapa 91 wanazikwa chini ya kanisa hilo. Chini ya basilika ya Mtakatifu Petro, mapapa wapatao 91 wamezikwa kwenye makaburi ya papa. Pia kuna makaburi ya watu wengi wa mirabaha na wakuu wanaoshiriki eneo moja la kuzikia. Mapapa wakiwemo Mtakatifu Leo wa kwanza, Mtakatifu Yohane Paulo wa pili na Mtakatifu Pius wa 10 walizikwa katika basilika hilo. Wanaakiolojia wanaamini makaburi haya kama hazina zenye thamani kubwa kwa sababu ya umuhimu wao wa kihistoria. Jambo la tisa, ujenzi wa basilika Mtakatifu Petro ulidumu kwa karibu miaka 120. Mabwana wa Italia kama vile Michelangelo pamoja na Rafael walichangia kazi hiyo pamoja na mbunifu Donato Bramante. Ubunifu wa Bramante ulichochewa na sehemu ya Pantheon ya Kirumi, wakati Michelangelo alibuni jumba la kitabia la basilika. Mbunifu wa mwisho kuweka mikono kwenye muundo huo alikuwa mchungaji mashuhuri Gian Lorenzo Bernini. Jambo la 10, mabaki ya Vatican Necropolis yapo futi chache chini ya basilika.
Necropolis ya Vatican iko moja kwa moja chini ya Basilika Mtakatifu Petro. Kwa kina kinafikia mita 12 katika baadhi ya sehemu. Necropolis ni chumba kikubwa cha mazishi cha mapapa na watu wengine muhimu kutoka miaka ya nyuma. Uchimbaji wa kwanza ulifanyika katikati ya miaka 1940 wakati Papa Pius wa 12 aliamuru timu kutafuta kaburi la Mtakatifu Petro. Baadhi ya maeneo haya ya maziko yanaanzia karne ya 3.
Hii ni Katoliki Moshi Online TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Kama bado hujaungana nasi, usisahau kusubscribe, like na kushare katika channel yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.